Ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro ndipo kinapopatikana kiwanda muhimu kabisa katika historia ya maendeleo ya teknolojia ya Tanzania. Hiki ni kiwanda cha KMTC Manufacturing Limited, kiwanda mama kilichofufuliwa upya kwa nguvu ya serikali ili kiwe injini ya uzalishaji wa mashine, vipuri na miundombinu ya viwandani. Kiwanda cha kuzalisha mashine na vipuri KMTC kilianza kujengwa mwaka 1981 na kukamilika mwaka 1984 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Bulgaria. Eneo kilipo kiwanda lina ukubwa wa ekari 655 ambazo ni sawa na hekta 265. Kiwanda kimejengwa kwenye eneo lenye ukubwa wa ekari 16. Kiwanda hiki kinazalisha mashine na vipuri vinavyotumika na viwanda vingine ili kuongeza uwezo wa uzalishaji nchini. Tangu kuanza kwa uzalishaji mapema mwaka 1984, malighafi zote zilitoka Bulgaria kwa kuwa kulikuwa hamna foundry iliyojengwa hapa nchini. Upatikanaji wa malighafi kutoka Bulgaria ulisimama mwanzoni mwa miaka ya 90 kutokana na kuanguka kwa uchumi wa Ulaya Mashariki. Aidha, matatizo mbalimbali yalisababisha kiwanda kusimama uzalishaji mwaka 1989 ambapo kitengo cha kuyeyusha vyuma hakikuweza kujengwa. Mwaka 1992-93 kiwanda kiliwekwa chini ya PSRC kwa ajili ya kubinafsishwa, lakini hakuna wawekezaji waliojitokeza hadi kufikia mwaka 2009 kiliporejeshwa NDC ili kukiendeleza. Baada ya kukabidhiwa NDC Juni mwaka 2008, NDC imefanya mambo yafuatayo: Moja, kufanya upembuzi yakinifu wa kuendeleza kiwanda na kuandaa mpango wa utekelezaji. Mbili, kufanya ukarabati wa jengo la utawala na baadhi ya sehemu za kiwanda. Tatu, kufanya ukarabati wa miundombinu na tayari umefanyika. Nne, kujenga tanuru la kuyeyushia vyuma. Tano, kuandaa andiko la mpango mkakati wa kutengeneza vipuli vya aina mbalimbali. Sita, kutengeneza mtambo mkubwa wa kuweka utando kwenye bidhaa za chuma. Saba, utengenezaji wa mtambo mdogo wa kuweka utando kwenye bidhaa ndogo ndogo za chuma ili kuzuia kutu juu ya chuma.
Karibu sana Kilimanjaro, karibu sana KMTC, karibu kwenye maendeleo ya viwanda. Hii leo Tanzania inapoendelea kupiga hatua kwenye maeneo mbalimbali kuelekea uchumi wa viwanda, unaweza ukazungumzia mambo mengi sana, lakini kati ya hayo mambo yote ambayo utayazungumzia, hauwezi ukaacha kuitaja KMTC Manufacturing Limited, kiwanda ambacho kinapatikana hapa mkoani Kilimanjaro. Kiwanda hiki kimekuwa ni kiwanda cha kihistoria, kiwanda ambacho kinatengeneza bidhaa mbalimbali za chuma, kinatengeneza vipuri, mashine pamoja na mitambo mikubwa ambayo inatumika viwandani. Leo hii kiwanda hiki hakitengenezi tu bidhaa za chuma, bali kimekuwa ni tegemezi kwa taifa kwenye kuleta maendeleo ya viwanda. Karibu sana KMTC, karibu sana Kilimanjaro, ujionee maajabu ya viwanda.
Ufufuaji na uendelezaji wa kiwanda cha KMTC, tayari serikali imeshatoa zaidi ya bilioni 5.1 kwa ajili ya kusimika mtambo wa kuweka utando kwenye chuma, ujenzi wa tanuru la kuyeyushia chuma, ukarabati wa mfumo wa umeme, ukarabati wa majengo pamoja na baadhi ya malighafi zimenunuliwa kwa ajili ya uzalishaji wa vipuri na mashine.
Tunavyozungumza, serikali imekushawekeza bilioni 5.1 katika harakati ya kukiimarisha kiwanda, na baada ya uwekezaji huo serikali, kiwanda kimekuwa na uwezo sasa wa kufanya zile shughuli zake ambazo ni ndio madhumuni ya kuanzishwa. Kwa mfano, sekta ya kilimo, sekta ndogo ya mkonge, kiwanda tayari kimetengeneza mtambo ambao una uwezo wa kuchakata meta 80 kwa shift moja, kwa maana ya kutwa, na kuajiri vijana wasiopungua 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa jamii tayari inaguswa moja kwa moja.
Uwekezaji uliofanywa na serikali kupitia NDC katika kiwanda cha KMTC unatarajiwa kuleta faida kubwa kwa taifa. Faida hizo ni pamoja na Kupata vipuri kwa ajili ya viwanda vya ndani kwa bei nafuu na kwa muda mfupi, kuokoa fedha za kigeni zinazotumika kuagiza na kusafirisha mashine na vipuri kutoka nje ya nchi, kutengeneza ajira takriban 207 za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja zaidi ya 1200, kuzalisha mashine kwa ajili ya mafunzo katika vyuo na taasisi za elimu nchini, pamoja na kuongeza mapato ya serikali ya kikodi na yasiyo ya kikodi, kujenga uwezo wa ndani wa uzalishaji kwa kutumia malighafi za ndani na wataalamu wa Kitanzania.
Kiwanda hiki kina malengo yake ni kwa ajili watu wafanyakazi takriban 200 kikifika kwenye ule uwezo wake wa juu kabisa. Lakini tukiwa kwenye maendeleo ya kukifufua mpaka sasa tumekusha ajiri vijana 36. Na kati ya vijana 36 nitatumia asilimia 30 ya vijana hao ni watoto wa kike ambao kiukweli hii ni taasisi ya kiufundi, lakini na nikizungumzia vijana asilimia 30 namaanisha vijana mafundi.
Kiwanda kimegawanyika katika vitengo vinne ambavyo ni karakana, yani machine shop, uundaji, yani fabrication, na kitengo cha uyeyushaji chuma pamoja na kitengo cha kuweka utando kwenye chuma, yani hot dipping galvanizing plant. Chuma kikishika kutu hapa si kwa ajili ya kutengeneza bidhaa pekee, bali ni kwa ajili ya kutengeneza suluhisho.
Kiwanda cha KMTC nimemwona Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu alivyokipendelea, na naomba aendelee hivyo hivyo, kwa sababu bosi wetu huyu aliokuwepo kwa kweli na viongozi waliokuwepo KMTC Manufacturing Limited kwa kweli wana moyo, hata mwangusha Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama wetu, ndio rais wetu na ndio tunamtegemea. Kwa kweli tunaomba aangalie kwa hali na mali hichi kiwanda ndio kimebeba viwanda vyote na vijana wengi watapata ajira kutokana na hichi kiwanda, kwa sababu kinazalisha mashine ya viwanda vingine hadi mitaani watu wamefungua karakana kwa ajili ya hichi kiwanda.
Huu ni mtambo ambao tumeletewa na serikali. Pia ni mtambo ambao umetusaidia katika ufanisi wa kazi zetu hapa kiwandani. Na mtambo huu kwa majina unaitwa Sensi Plasma Cutter Machine. Ni mtambo ambao unatusaidia kukata aina ya maumbo mbalimbali. Pia unaturahisishia katika kazi zetu. Pia
baada ya mafanikio ya uzalishaji wa vipuri na mashine mbalimbali, sasa KMTC imeandika historia nyingine ya kutengeneza mtambo mkubwa wa kuchakata mkonge unaofahamika kwa jina la Corona.
Wazo la kuja na utengenezaji wa mtambo ulifanyika survey, kwa maana kuangalia sokoni, kutembelea mitambo mbalimbali inayofanya kazi ya kuchakata mkonge, kwa maana ya kutengeneza nyuzi kupitia majani ya katani. Na huo ushirikiano ulifanyika kushirikiana na bodi ya mkonge na wafanyakazi wa KMTC kwa maana ya Kilimanjaro Manufacturing Limited. Kwa hiyo kilichofanyika kwanza kutembelea mitambo ambayo ipo kwenye mashamba mbalimbali ya mkonge, kwa kushirikiana vile vile na watu wa Sisalana ambao walitembelea mitambo mbalimbali ambayo ipo, actually nyingine imeagizwa kutoka nje, ambayo ni mipya na mingine ya zamani. Yote iliyoagizwa ni kutoka nje. Kwa hiyo kulingana na hiyo survey iliyofanyika, vijana wangu wakaja na wazo sasa, wakakaa chini, wakaja na usanifu kwa maana kubuni kwa kuweka kwenye michoro, na wakaja na wazo sasa watengeneze mtambo ambao sio mdogo sana na sio mkubwa sana. Kwa wakaja na wazo la kutengeneza mtambo ambao ni wa size ya kati. Na mtambo uliotengenezwa actually baada ya kuwa wamefanya usanifu, wakaja na hilo wazo mpaka kufikia kuandaa michoro na uundaji ukaanza, kwa maana ya kuchonga vipuri na assembling, kwa maana ya kuunganisha.
Ni mtambo wenye uwezo wa kusaidia kuongeza thamani zao la mkonge kwa kasi, ufanisi na gharama nafuu, zao ambalo kwa miaka mingi limekuwa uti wa mgongo wa uchumi katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania. Corona si mashine ya kawaida, Ni ishara ya kwamba Tanzania inaweza kubuni, kutengeneza na kuendesha teknolojia yake yenyewe kwa kutumia utaalamu wa ndani. Kutoka kwenye karatasi ya usanifu hadi kwenye chuma halisi kinachozunguka, kila hatua imepitia mikono ya wataalamu wazalendo ndani ya KMTC.
Na huu mtambo kama nilivyokuambia umetengenezwa kuanzia mwanzo, kuanzia usanifu mpaka uchongaji, uundaji na uunganishaji wa mtambo mpaka kufikia hapo ulipofikia kwa wafanyakazi wa KMTC, kwa maana wazaliwa hapa hapa Tanzania na ni vijana ambao wengine kutoka VETA na wengine kutoka vyuo hapa hapa vilivyopo hapa Tanzania.
Vijana wa Kitanzania wenye maarifa makubwa, vijana wenye ndoto ya kuitoa Tanzania kwenye utegemezi na kuipeleka kwenye uchumi wa viwanda. Hii ikiwa ni hatua inayofungua ukurasa mpya wa kuongeza thamani ya mazao ya kilimo kupitia viwanda vya ndani.
Unachokitazama nyuma yangu sio tu mkusanyiko wa vyuma, bali ni uhalisia wa vijana wa Kitanzania wakitengeneza teknolojia yao wenyewe. Ndani ya kiwanda cha KMTC unaweza ukajionea ni kwa namna gani kiwanda hiki kimebeba matumaini ya Watanzania. Unaweza ukaona ni kwa namna gani kiwanda hiki kimepewa dhamana ya kuzalisha viwanda vingine, na kwa kufanya hivyo inapunguza utegemezi wa kuagiza mashine kutoka nje. Kiwanda hiki ni kiwanda mama kwenye kuleta maendeleo ya viwanda nchini.
Kufufuliwa kwa KMTC kunamaanisha zaidi ya uzalishaji wa mashine, kunamaanisha ajira kwa mafundi, wahandisi na vijana wabunifu, kunamaanisha kupungua kwa fedha za kigeni zinazotumika kuagiza vipuri, kunamaanisha Tanzania kujenga misingi ya kujitegemea kiteknolojia. Lengo la serikali ni kuona KMTC kinakuwa kiwanda mama cha kutengeneza viwanda vingine. Hii ni sehemu ya safari ya Tanzania kuelekea uchumi wa viwanda unaojitegemea. Katika dunia ya ushindani wa teknolojia, mataifa makubwa hujengwa kwa uwezo wa kuzalisha, na ndani ya KMTC Tanzania inaanza kuandika simulizi ya taifa linalotengeneza kesho yake kwa mikono yake yenyewe, kutoka vipuri vya mashine hadi mtambo mkubwa wa korona. Hiki si kiwanda cha chuma pekee, bali ni kiwanda cha matumaini ya Watanzania.
Na hapa ndiyo KMTC, kiwanda ambacho ni kiwanda mama kwenye kuzalisha viwanda vingine nchini Tanzania. Kupitia kiwanda hiki, viwanda vingine vinapata mashine, vipuri pamoja na mitambo ambayo inatumika katika shughuli mbalimbali za viwanda. Kiwanda hiki ni mkombozi wa kuleta maendeleo ya viwanda nchini Tanzania. Kiwanda hiki ni kiwanda ambacho kinalenga kuleta maendeleo makubwa ya uchumi wa viwanda nchini Tanzania. Karibuni sana KMTC, karibuni sana Kilimanjaro. Mimi ni JK watatu wa NDC.